Elezee mashabiki wako wote kwa ujumla wa soka kwamba Ahmed ni nani katika soka na kuingia ndani ya Simba.
Sawa. Nimekuwa mwandishi wa habari kwa miaka 10. Nilianza Sahara Media ambayo ni Star TV na Radio Free, baadaye nikafanya kwa muda wa miaka 6, baadaye nikaenda Azam nikafanya kwa muda wa miaka 4, jumla miaka 10. Katika kipindi hiki cha miaka 10 ambayo nimefanya kazi kwenye uandishi wa habari, nashukuru Mungu nimefanikiwa sana. Hakuna mtu ambaye amewahi kujua mimi ni wa upande gani. Hakuna mtu amewahi kuhisi mimi ni wa upande gani na akawa na uhakika. Kilichokuwepo tu ni kwamba leo atasema Ahmed Simba, kesho atasema Ahmed Yanga, kesho huyu kutwa atasema Ahmed Simba. Kwa hiyo walikuwa wanabadilika namna hiyo kwa muda wa miaka 10. Lakini
Hapo hapo Ahmed, kabla hujafika mbali, kwa nini wanahisi hivyo? Wengine wanahisi huyu ni Simba, huyu ni Yanga, labda ni kitu gani ambacho kina
iko hivi, kwenye hii nchi ukiwa mwandishi na hasa ukiwa unafanya vizuri, lazima watu wakutafutie upande. Wakutafutie upande ili wakumiliki. Yaani wanachopenda wao, yani Simba na Yanga huwa wanapenda vitu vizuri. Ukiwa mwandishi mzuri, washabiki wa Simba wanatamani, wanataka uwe upande wao. Kwa hiyo watakuwa wanasema yule Simba yule. Ukiwa mwandishi mzuri, mashabiki wa Yanga wanataka wafahamu kwamba katika kitu napenda katika kazi yangu, katika maisha yangu ni kutangaza. Napenda kuonekana kwenye TV. Hata mabosi wangu pale ofisini nilikuwa nawaambia, ukipanga ratiba naambia wewe nipange tu. Ah, umechoka wewe nipange tu, sababu ndio kitu napenda. Kwa hiyo nisingeweza kuacha kazi yangu ambayo naipenda na enjoy most, nikaenda kufanya kazi nyingine mpya kwenye maisha yangu, tena kwenye taasisi ama klabu ambayo siipendi. Nisingeweza kuchukua hiyo riski. Kwa hiyo sababu iliyonifanya pia kuja Simba Sports Club ni kwa sababu ni timu ambayo naipenda.
Okay. Kwa unataka kuambia kwamba wewe sio mwana Yanga.
Sijawahi kuwa mwana Yanga na sidhani kama nitawahi kuwa mwana Yanga. Zipo picha mbalimbali ambazo zinasambaa. Unapokuwa mwandishi wa habari, hakuna namna unaweza ukakwepa Simba, hakuna namna ambayo unaweza ukakwepa Yanga. Kwa hiyo kuna wakati unaingia uwanjani unakutana na mashabiki wa Yanga, bana njoo tukae hapa bana, unakaa nao, sidhani kama ni mbaya. Kuna siku uko zako kwenye shughuli zako unakutana na, umeenda kwenye uzinduzi wa tawi maybe unakutana na watu wa Yanga, bana njoo, unapiga picha. Mwaka jana nilikuja hapa Zanzibar kwenye uzinduzi wa wiki ya mwananchi, tukakutana na wananchi, tukapiga picha nyingi kweli kweli. Sasa huwezi kusema kama yule ni Yanga, nilikuja kwenye kazi na nimekuja kufanya kazi ya Yanga. Hakuna namna ambayo unaweza kuwakwepa. Kwa hiyo huwezi kwa utakutana na mashabiki wa Yanga, utafanya vile vile ambavyo ulifanya kwa mashabiki wa Simba. Wewe unabaki upande gani ni swala la moyo wako, na kila upande ambao unakuwa nao unakuwa wao kwa wakati huo. Kwa mfano umekutana na watu wa Yanga, mnajadili, unakuwa Yanga, mnajadili Yanga. Bwana msimu huu bwana kuna Ucho, kuna Kaseke, na wewe unaongezea hatari akaongezeka na fulani, akaongezeka na fulani, maisha yanaenda. Kutana na watu wa Simba vile vile, msimu huu bwana Pape Sakho hatari bwana, Mkude kawaka, yes, na wewe unachangia mada yako hapo, na pia unakuwa Simba kwa siku hiyo. Kwa hiyo maisha ya uandishi yanapaswa kuwa hivyo, unakuwa Yanga, unakuwa Simba kwa wakati tofauti tofauti, lakini moyoni unafahamu wewe ni nani.
Utaweza kuibeba vipi presha ya Simba? Maanake ni klabu ambayo ina presha kubwa sana ndani na nje ya uwanja pia.
Ya, ni pressure kubwa, ni pressure kubwa. Siwezi kusema nitaibeba vipi kwa sababu sijajua itakujaje, lakini wakati nazungumza issue ya kuja kufanya kazi Simba, baba aliniambia unahitaji kuwa na mental health, yani akili ya afya iliyotulia. Unahitaji kuwa na moyo mgumu kwa sababu hivi vilabu vina watu tofauti tofauti. Kuna watu smart, kuna watu wehu, kuna watu wajinga, kuna watu maridadi. Alafu kuna wakati watu wote hao, watu smart, watu maridadi, watu nani, wote wanakuja kwenye kundi la watu la mwisho kabisa, watu wehu. Kwa hiyo wote hao wanakushambulia wewe. Kwa hiyo nikamwambia hakuna namna, nimefanya kazi ya uandishi, somehow nimefeel hiyo pressure, japo ni kidogo sana.